Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwandani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Mkenya Titus Kipruto aliandikisha muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 54 na kumaliza wa pili kwenye mbio za marathoni za Amsterdam. Mwethiopia Tsegaye Getachew alishinda mbio za wanaume huku mwenzake Almaz Ayana akiibuka mshindi katika kitengo cha wanawake. Wakati huo Mkenya Tecla Kirongo alimaliza wa pili katika mbio za marathoni za Cape Town.
We are underway.
Titus Kipruto alisalia katika kundi la kwanza lililojumuisha Josephat Boit, Mwethiopia Bazeyo Asmare, Tsegaye Getachew na Abraham Kiptoo. Baada ya kilomita 40, Getachew alitimka na kuacha wenzake nyuma. Kipruto na Asmare walifika kwa karibu, lakini Getachew alifika utepeni wa kwanza kwa muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 49. Kipruto alimaliza wa pili sekunde 5 nyuma, huku Asmare akimaliza watatu kwa muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 57.
And it's a big personal best for him. Ethiopia wins again. And it's Tsegaye.
Katika mbio za wanawake, Mwethiopia Almaz Ayana, Genzebe Dibaba na Tsehay Gemechu walizitawala mbio hizo. Ayana alivunja rekodi ya mbio hizo kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 20. Genzebe Dibaba alikuwa wa pili huku Tsehay Gemechu akiridhika na nafasi ya tatu. Celestine Chepchirchir ndiye Mkenya pekee aliyemaliza miongoni mwa wanariadha 10 bora huku akimaliza katika nafasi ya saba baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 26 na sekunde 50. Kwingineko, Mkenya Tecla Kiongo alimaliza wa pili katika mbio za marathon za Cape Town na kuandikisha muda wa saa 2 dakika 27 na sekunde 56. Mwethiopia Meseret Dinke aliibuka mshindi baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 24 na sekunde 2 na kuvunja rekodi ya awali ya mbio hizo ya muda ya saa 2 dakika 25 na sekunde 44 aliyowekwa na Mkenya Lady Simiyu mwaka uliopita. Judith Cherono alimaliza watatu kwa muda wa saa 2 dakika 30 na sekunde 32.
Either way, she's the winner and she deserves it. Congratulations, Meseret.
New course record for
Katika kitengo cha wanaume, Mkenya Raymond Chepchumba Choge alimaliza wanne baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 55. Stephen Makoka kutoka Afrika Kusini aliibuka mshindi baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 58.
From South Africa, your 2022 Sanlam Cape Town Marathon.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.